Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, tukiendelea katika kukumbushana amali zetu ambazo tukifungamana nazo na sisi hatutoachwa nyuma katika masiku 10 haya. Leo ningependa tukumbushane katika amali ambayo ni bora na inapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni kumswalia Mtume. Al-iktharu ala salati ala nabii, ni kukithirisha kumswalia Mtume katika haya masiku 10 matakatifu. Ndugu yangu, kumswalia Mtume ni jambo zuri, bali ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hinama qal, aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake humswalia Mtume. Kisha Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini. Na bila shaka aliamini ni mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji. Kwa hivyo hii ni amri imefungamanishwa kwa wale waliamini. Kwa nini Allah kusema ya ayyuhal muslimun, lakini alisema ya ayyuhalladhina amanu? Kwa hivyo kumswalia kwako Mtume ni ishara tosha kwamba wewe ni Muislamu, umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Sallu alayhi wasallimu taslima, mswalie Mtume, mswalie Mtume kadri ya uwezo wako. Vipi? Kaifa nusallu alayhi? Masahaba waliuliza, ya Rasulullah, kaifa nusalli alayk, tutakuswaliaje ewe Rasulullah? Mtume akawafundisha namna ya kumswalia, akawaambia semeni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Naam, unaweza ukamswalia Mtume pahali popote, time yoyote, ni wakati wako tu. Bali Mtume anasema aliye bakhili katika waja ni yule atakayesikia jina langu latajwa kisha asiniswalie. Ni ubakhili ulioje ndugu yangu! Huu ni Mtume anastahili kuswaliwa. Kwa nini? Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anamswalia, fama balu nahnu, iweje sisi tusimswalie Mtume? Sallu alayhi wasallimu taslima. Kumswalia kwetu Muhammad, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna wakati maalum, hakuna miezi maalum, wakati wowote, sehemu yoyote unaweza ukamswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atuafikie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atulipe kutokamana na haya matendo tunayoyafanya na tuwe ni wenye kudumu. Wassalamu alaikum warahmatullah.